I was scammed by Baha ule wa Machachari. Let me just go straight to the point. This is what happened. I was going to wash off my makeup, but I remembered I need to rant looking cute. I'm here to call out someone. And before I even call out that someone, wacha niseme mimi ni mjinga na mimi ni mjinga wa call me a fool. After I give you this story, you are allowed to call me a fool because I'm that fool who never learns. I am that fool mwenye dunia imenifunza and I still never learn. Sijui nadhanianga mimi ni Mother Jesus. I'm supposed to be solving everybody's problems. Anybody will just pop out from there ananiambia kitu, mimi na mahuruma zangu zenye hata I hate it right now that nakuanga na mahuruma. I hate it that ati nakuanga na ile roho ya kusikia kai najieka situation kwa najieka niko na ile empathy ya like naanza kufeel like huyu mtu amekuja na hii story ananiambia hivi, so najieka kwa hiyo situation na imagine venye anaweza kuwa na feel and it gives me the need to help. I hate it right now. I hate it because I was scammed by I am so mad because I was scammed by Baha ule wa Machachari. Let me just go straight to the point. This is what happened. Baha out of the blues start following me. Na unajua because mtu akiwa na blue tick, I think inaletanga huwa ina pop as a priority kwa notifications. After like a minute tena nikaona ma likes on all my photos zimefuatana. Nishangaa huyu mtoto ni nini ananistalk? Kukaakaa nikaona DM ime pop up yake. Baha says hi and I'm like, "Hi, what's up?" And then he replies with "Oh, I'm good, how are you?" Nikamwambia, "I'm good myself." Nikamwambia, "Yeah, I'm good." And then what followed is, ati, "I know this is out of the blues, but I'm coming to you as a small bro. You know, I'm an orphan and I don't know, I don't have anyone to turn to. I am." Oh, he goes on and on kuniambia like, ali present like a very sad story venye like he's an orphan na venye ako na mtoi mdogo and he's being evicted and he just need like $450 and then kuna brand zenye hazijamlipa na hiyo ndio pesa alikuwa anategemea ndio aweze ku meet needs zake. So mi kwanza nikaona hivyo nikaimagine, of course being a content creator, of course mi nakwanga kwa bahati mzuri, like on the lucky side, because I don't have to depend on money yenye natoka kwa brands because I have like a job job. But I can imagine if you're a full-time content creator and then brand imekudelayisha, ama saa zingine venye wanalipanga half and then wanalipa half later, and then ukue probably kwanza ukuwe si mtu hujipanga na ile pesa unapatanga as it comes. So unaona unaweza jipata kwa hiyo situation. So alafu venye amekuja na hii kadi ya like I'm an orphan na niko na mtoto and we are being evicted, immediately tu nikaanza kukuwa na mahuruma. And then I have watched this boy from Machachari and yeah, I remember he's an orphan. Vitu sana mimi from ile history nimekuwa nayo, like currently I have like 330,000 Kenya shillings, 330k Kenya shillings yenye nina back and forth na watu wenye nimewakopea na wamekataa kurudisha. I even have a family member mwenye nilimkopeshea pesa and she's just there like, "Oh, Judy anashinda akinifuatilia na pesa kwa sababu ya 20,000 na ako majuu. Sasa 20,000 ni kitu ya kushinda akinifuatilia." Can you imagine? I help people with the money and then they talk badly. They feel entitled to my money. And people don't even understand how this America unajinyimanga time, unajinyimanga maisha ukifanya overtime ndio make that like $70 per hour. Na hiyo ndio wanasemanga akinitumia tu ka $100, as if it's just a ka $100. People think unatokanga tu nje hivi unakamua pesa tu from nowhere just to send to people. Hey, wacha nikwambie, I am a good person, I am a nice person, and let me tell you, I'm a very kind-hearted person, I'm a good person, I'm a nice person, and I know that deep down in out. But until you cross my line, that's when you see the devil in me. By then nakuwa kama muguruki, mi naweza guruka. So anyway, back to the story. So this guy tells me anataka 450 and then kwa sababu ya hiyo bad history nimekuwa naye, like nakopea watu pesa na wanakosa kurudisha, na alikuwa anataka nimkopeshe, hakuwa anataka nimpe. So si akanionyesha mpaka screenshot, au kuna brand yenye ameworkia but hawajamlipa, but watamlipa in like I think 3 weeks time, blah blah blah, whatever. So mi nikamwambia sawa, as much as you have this evidence that this money is gonna be coming in, hii pesa saa zingine hata hao wenye nimekopeshea wanakwanga ameniambia salary yao inaingia in like a week. Salary ikiingia ngo napatanga.
Sipatangi. So nikamwambia nimekuwa na bad history ya kukopesheana huko pesa in Kenya and people don't return. So I came up, nikamwambia mimi saizi nimekuwa na money boundaries in the, so I made it clear to Baha, nikamwambia ni Baha huyu wa Machachari. I made it clear, nikamwambia because of hii venye nimekuanga na issues, nimekuwa na money boundaries in that I will only, depending na venye mtu amenikujia na situation gani, I will only lend money that I'm ready to lose. Like in case huo mtu akose kunirudishia, sitasikia vibaya. Like I was ready to lose the money. If you refund the money, well and good. If you don't, it's okay. We umejiharibia, hautaweza kuni access tena for my help, you know, that kind of a thing. But I can only kopesha mtu ile pesa yenye na feel like I'm ready to lose. So like mtu akinikujia niambie, "Oh, mtoto wangu ameadmitiwa," maybe anitumie hata like an evidence. If I'm in that position at that particular time, if you're asking me maybe nikulendishie kitu kama 20,000, but I'm not ready to lose 20,000, I'll give probably 5K. Nisikie at least I have helped where I can. You know, hiyo tu, like I want to be able to. If I'm not in a position to help, because tena si kila mtu mi nasaidianga, ina dependingi na pia si kila time nitakuwa naweza kusaidia, because I'm not a mother, I'm not, I can't be able to help everybody and I can't be able to help every time. Every time wamenikujia hii namsaidia, every time ni ule ni ule. I can't. I also have my life, I have my family, I have like a whole list of people who depend on me, you know, that kind of a thing. But anyway, to cut the story short, nikamwambia mi sitamkopeshea 450, but nitamkopeshea 100 kwa sababu that's the money I'm ready to lose in case hata nirudishia, sitasikia vibaya sana. Like it's of course it's going to hurt because 100 is a lot, because that's a whole 1 hour overtime yenye nimekaa nikajitolea nikaka sacrifice sleep nikae nifanye job. But then again, it's better off like mtu akipotea na like $100 yangu kuliko 450. So mi nikamwambia I'll send you $100 because that's what I'm comfortable with. I'm not able to kukopea 450. Akanibeg, akaniambia basi ongezea tu hata basi ikuwe 150. Ah, whatever. I was already tired with the back and forth already. Sasa hata zile huruma nilikuwa nazo juu alikuwa ananibombard na ma messages na ma messages hivi hata before nisome ya shani. Alafu kila time ana insist I'm an orphan, I don't have anyone to turn to. And because I'm an orphan and I know how it feels like sometimes not to have anyone to turn to emotionally and financially, na I feel, but then naanza kusikia ni kama ana misuse because mi mwenyewe situmia. Kamwambia mi sitamkopeshea 450, but nitamkopeshea 100 kwa sababu that's the money I'm ready to lose in case hata nirudishia, sitasikia vibaya sana. Like it's of course it's going to hurt because 100 is a lot, because that's a whole 1 hour overtime yenye nimekaa nikajitolea nikaka sacrifice sleep nikae nifanye job. But then again, it's better off like mtu akipotea na like $100 yangu kuliko 450. So mi nikamwambia I'll send you $100 because that's what I'm comfortable with. I'm not able to kukopea 450. Akanibeg, akaniambia basi ongezea tu hata basi ikuwe 150. Ah, whatever. I was already tired with the back and forth already. Sasa hata zile huruma nilikuwa nazo juu alikuwa ananibombard na ma messages na ma messages hivi hata before nisome ya shani. Alafu kila time ana insist I'm an orphan, I don't have anyone to turn to. And because I'm an orphan and I know how it feels like sometimes not to have anyone to turn to emotionally and financially, na I feel, but then naanza kusikia ni kama ana misuse because mi mwenyewe situmia. Kaanza kufeel like ana misuse na ana abuse hii kitu ya like I'm an orphan, because I mean I'm an orphan too, but I have been in bad situations, I have been broke, but I don't try to get money from people by telling them, oh, you know, I don't have my mom, I don't have my dad, I don't have, you know, I don't have to use that. Like if I'm broke, I don't have to go through that sympathy whole situation thing. I feel like it's wrong. As much as it's the truth, like it feels bad not to have someone to turn to financially, like your parents or whatever, but it's wrong to keep using that card. Anyway, so kila time ananibombard na hiyo. So akaniambia nimuongezee from 100 to 150 basi. Mi nikamuongezea na nikamtumia screenshot, nikamwambia ndio hiyo nimekutumia. Kijana wenyewe wacha endelea kutuma messages, wacha endelea kupiga call. Ananiambia aki sis, aki sis, please, I have tried to look for the rest of the money kwingine na nimekosa. My friends wenye nilikuanga nao ni watu wabaya, hata hawawezi nisaidia. Tulikuwa tunasaidiana tu ile time yenye niko na dosa hiyo wameni. Oh, mi nikamuuliza like, kwani Hauna like kabisa kabisa watu wenye mwingine unaweza kopa? Nikamwambia basi siwambie wife hata basi akope mabeshte wake or something, like yeye akusaidie tu kutafuta. Akaanza kuniambia, oh, unajua mi sitaki kusumbua wife or sijui hata pia wife saizi ako down, atakuwa akipata gigs and aki tunafukuzwa, ati hata sijalala for like 48 hours, I've been so stressed up because I can't imagine being evicted with a small baby. So una imagine like ananifanya by the nasikia vibaya. Akaanza kunibombard na text. By the I swear mtaziona because I'm going to attach receipts. Unajua siku hizi ni receipts, you just don't look like unaropokwa vitu hapa. Ananibombard, anaanza kunipigia, ananipigia continuously, ananitumia ma audios akinibeg. Mi namwambia enye nimekutumia ndio ninaweza, please appreciate that and uone pahali uta, cause kwanza out of the blues, what makes you feel like saa mi peke yangu ndio naweza kusaidia? Hizo times zingine zote kwanza hata hujakuwa ukinifollow, you just started following me so that you can ask for money, and then unataka ikae mi tu ndio naweza kusaidia. And then he kept sending audios and text to make me feel guilty for not helping him, kind of. Na hiyo ndio ilianza saa kufika point kaanza kusikia ai, huyu mtu hata kweli by the way, na ikaweza kuwa ni akaunti yake imehackiwa, but hii sauti ni yake, kila kitu ni yake, kwani hao watu wamehack mpaka sauti yake? But the way this person is behaving, he's now behaving like a scammer or a spammer. He's not behaving normal, 'cause a normal person is just appreciate guy, huyu mtu at least amesema anaweza nisaidia na 150, wacha na mimi nione kwenye. But yeye alikuwa anakaa mpaka hii 150 nimetuma hai appreciate, haioni kaa ni kitu. Anaendelea tu kunibombard na text za kunifanya nisikie guilty kila time anatoa hii kadi yake, like I have a baby, I'm an orphan, I don't have, sina mtu wa kunisaidia. Nashanga hii maisha yake yote hata hakuwahi jua kuna Nurse Judy. Out of the blue, sijui hata kwenye alijua jina Nurse Judy, maybe ili pop up to from somewhere algorithm, akaanza kunifollow, akalike mapost zangu, alafu sasa ndio ana slide DM ananiomba pesa, alafu sasa ananifanya ni feel guilty. Hey, you know what guys I did? Sa ilifika point kasikia huyu ana behave like a spammer or a scammer. Nikasema wacha niende kwa page ya wife yake nione maybe wife yake anaweza kuwa ameupdate like something has happened to his account. As much as kabisa huyu chali alikuwa amenicall, nikasikia ni sauti yake, ametuma audio nikasikia ni sauti yake, but nikasema with this technology you can hijack hata sauti ya mtu. So let me go to the wife's page nione kama anaweza kuwa amemention something like, my husband's account has been hacked or something like that. Kwenda huko mi nikapata dem is just living her best life, and I'm like, ai, huyu dem hata wakaika watu wanapitia mashida, 'cause me the last time I remember we were like broke and going through shit. You don't live your best life, you know, like that. So mi nikaenda kwa page ya wife yake Georgina, nikapata huyu dem yeye anakaa tu ako mahappy, anakaa ameng'ara vizuri, ako tu like they were somewhere having like in a high end restaurant or something like that. Nikasema au hawezi kuwa anakuwa evicted and this that's how it's looking like on. Vile niliona hivyo ikabidi ni text Georgina, nikamuuliza Georgina, are you guys, oh, kwanza nikasema, hey, I'm sorry to intrude, but are you guys being evicted? Because your husband reached out to me akitaka nimkope pesa, 'cause anasema you guys are being evicted, but from the look of things and from your Insta stories, I don't feel like that could be the case. So kindly please niambie kama Baha ni scam or actually you guys are being evicted and need help. Hey, wife akaniambia she's not even aware, yeye hajasikia kitu kama hiyo, yeye mwenyewe ndiye analipaga bills na amesort kila kitu, everything is okay, na hii pesa yenye Baha anaomba ni yake ya betting, na amekuwa na hiyo shida na amekuwa akiombaomba watu pesa ndio abet, lakini nyumba imelipwa, kila kitu iko covered na iko covered na Georgina. So that's what she told me. Akaniambia if she asked you for money, it was not money to help us as the family, it was money to help himself na ni ya kubet. Guy. Ya Mungu, walai bilai, ushawai jam. Ushawai jam. Jamaa alinitoa from 100 ya kumhurumia ile yenye nilikuwa sikia woye yake woye this kagaya watched on Machachari. Alinitoa from hizo mawoye to zero. Nakwambia huo jamaa nilienda kwa DM yake. Guy alishangaa kama it's the same person he was dealing with a few hours ago. Alishangaa. Ndio nakwambia I can be very good, I can be very kind, but cross my line and see the nasty side of me, the ugly side of me. Aki, my family can tell you. Mi ni kijam, mi ni kabaya. By the way, mi ni kijam, I'm the worst person ever, and I know that. I am very good until mtu ani hata like, na by the way, that's something I'm trying to work on, because mpaka job I am very good, I'm a good employee, but try to cross me na kwanza ni mimi niko on the right, I'll show my true colors.